Sasa tunaelekea huko Ukraine ambako mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti silaha za kinyuklia IAEA ameonya kuwa kituo cha kinyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kiko katika hatari ya kukumbwa na ajali mbaya. Kauli ya Rafael Grossi inakuja baada ya kiwanda hicho kushambuliwa mara kwa mara tangu tarehe 7 mwezi huu Aprili. David Nkya na maelezo zaidi.
Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vimeingia katika hatua mpya ambapo mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora kwenye miundombinu ya nishati sasa ni ya mara kwa mara na makubwa. Mara nyingi hujumuisha ndege zisizo na rubani za Shahed zilizotengenezwa na Iran. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uangalizi wa nyuklia IAEA Rafael Grossi ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mashambulizi hayo.
We are getting dangerously close to a nuclear accident. We must not allow complacency and let a roll of the dice decide what happens tomorrow.
Tunakaribia kabisa katika kuwa suala la nyuklia. Hatupaswi kuruhusu haya kutokea kwa kuridhika na mashambulizi ya Urusi katika vinu vya nyuklia.
We must do everything in our power today to minimize the risk of an accident.
Ni lazima tufanye kila tunaloweza leo ili kupunguza hatari iliyopo mbeleni.
The five principles established in this chamber 1 year ago must be adhered to.
Kurejea kwenye kanuni tano muhimu za kuzuia nyuklia huko Zaporizhia zilizoanzishwa mwaka mmoja tu uliopita ili kuzuia madhara kama haya, kwamba ni lazima zifuatwe.
They are there to prevent a major nuclear accident with potentially significant radiological.
Wako hapo ili kuzuia ajali kubwa ya nyuklia yenye athari kubwa za radiolojia.
We are getting dangerously close to a nuclear accident. We must not allow a major nuclear accident with potentially significant radiological consequences.
Katika mahojiano na BBC, Grossi amesema kwamba kulenga kinu cha nyuklia kwa kutumia ndege zisizo na rubani ni hatari kwa raia wa Ukraine.
My fear is that we are still under the danger of direct attacks, which I thought would not be happening again.
Hofu yangu ni kwamba bado tupo katika uwezekano wa kukumbana na mashambulizi ya moja kwa moja ambayo nilifikiri yasingetokea tena.
As you know, May 30th last year, I went to the Security Council and I established 5 concrete principles, among which, most notably, the principle that plant should not be attacked.
Kama unavyojua, Mei 30 mwaka jana nilikwenda kwenye Baraza la Usalama na nikaanzisha kanuni tano madhubuti. Kati ya hizo kanuni ni kwamba mtambo huo haupaswi kushambuliwa, na hivyo ndivyo inavyotokea kwa sasa. Kwa hivyo nina wasiwasi sana kwamba kuona bado hayo yanafanyika kwa kutumia ndege zisizo na rubani.
And this is precisely what happened the other day. So I am very concerned that there is someone quite clearly, I am very concerned.
Kwa hivyo, kwa kuwa muwazi, nina wasiwasi sana.
Wakati huo huo, spika wa bunge la Marekani Mike Johnson amesema kwamba bunge ambalo lina idadi kubwa ya wanachama wa Republican litapiga kura wiki hii kuhusu miswada tofauti ya misaada ya wakati kwa vita vya Ukraine pamoja na Israel. Mwezi Februari, Seneti ilipitisha kifurushi cha dola bilioni 95 ambacho kiliunganisha fedha mpya kusaidia nchi zote mbili. Lakini chini ya shinikizo kutoka kwa Republican wa mrengo wa kulia, Johnson amesimamisha kura ya kuidhinisha mpango huo katika baraza la wawakilishi. Shambulio la makombora na ndege zisizo na rubani za Iran dhidi ya Israel mwisho wa juma lililopita pia umeongeza hisia za udharura kuhusu mgao wa bajeti mjini Washington. Akizungumza na wanahabari, Johnson amesema kwamba ni lazima wachukue hatua za haraka ili kulinda maslahi ya Marekani.
There are precipitating events around the globe that we're all watching very carefully.
Kuna matukio magumu yanayoendelea duniani kote ambayo sote tunayatazama kwa makini sana, na tunajua kwamba ulimwengu unatazama ili kuona jinsi tunavyofanya kazi.
We know that the world is watching us to see how we react. We have terrorists and tyrants and terrible leaders around the world like Putin and Xi and Iran, and they're watching to see if America will stand up for its allies and in our own interest around the globe, and we will.
Tuna magaidi na wadhalimu na viongozi wa kutisha dunia kote kama Putin na Xi na Iran, na tunatazama kuona kama Marekani itawatetea washirika wake na kwa maslahi yetu wenyewe kote ulimwenguni, na tutafanya.
There are precipitating events around the globe that we're all watching very carefully, and we know that the world is watching us to see how we react for its allies and in our own interest around the globe, and we will.
Maafisa nchini Ukraine wamesema ni mitambo michache ambayo haijashambuliwa na makombora ya Urusi na upatikanaji wa nishati ni wa kusuasua katika baadhi ya maeneo ambapo Ukraine inapambana kukarabati. Kituo kikubwa cha Kiev kililengwa wiki iliyopita na kaskazini mashariki mwa mji wa pili wa Ukraine, Kharkiv, ambapo vinu vyote vitatu vikubwa vya kuzalisha umeme vimeharibika. Kharkiv pia ni kituo kikubwa cha uchapishaji ambapo Oleksandra Popovich, ambaye ni mkuu wa kampuni kubwa ya uchapishaji, amesema kwa wiki kadhaa sasa wamekuwa wakitegemea majenereta matatu kufanyia kazi zao.